Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto anaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 bado atapata ushindi tena na kuongoza taifa la Kenya. Na ambapo taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rais William Ruto anaendelea kuunganisha maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya Nyanza na vilevile maeneo ya magharibi mwa Kenya na pia eneo la kule Pwani, ambapo siku ya leo Rais William Ruto amefanya mkutano na wale ambao ni viongozi kutoka eneo la Pwani, ambapo wameweza kuzungumzia masuala kadhaa. Na unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuwakaribisha wale ambao ni viongozi kutoka eneo la Pwani katika ikulu ya Nairobi, na wameweza kuzungumza masuala kadhaa, ambapo Ruto anaendelea kujiandaa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na Ruto anatumia mbinu yake kiujanja sana kuhakikisha kwamba anaunganisha viongozi kutoka maeneo mbalimbali, ambapo tayari Ruto amejua vizuri kwamba itakuwa vigumu sana yeye kuweza kupata kura eneo la Mlima Kenya, na sasa analenga kuweza kupata uungwaji mkono kutoka maeneo kama magharibi mwa Kenya na vilevile eneo la Nyanza na pia eneo la Pwani, ambapo sasa anaendelea kufanya mikutano na viongozi kutoka maeneo hayo. Sijui kwa maoni yako, nafikiria kwamba Ruto kufanya mikutano na viongozi hao wataweza kumsaidia kupata kura tena 2027, ama unafikiria kwamba safari hii mambo yatakuwa magumu? Ambapo tunajua vizuri kwamba eneo la Pwani lilikuwa ni eneo la kinara wa Azimio Raila Odinga, lakini sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azima yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, huenda sasa Ruto akaweza kupata kura eneo hilo na vilevile eneo la Nyanza na pia eneo la magharibi mwa Kenya. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.